Amepongeza uamuzi wa serikali wa kupunguza ada za masomo katika vyuo vikuu vya umma kwa asilimia 40 kuanzia Septemba mosi kupitia mfumo mpya wa ufadhili. Muungano huo unaowakilisha vyuo vikuu vya Meru, Kenya Methodist na Chuka umesema kwamba hatua hiyo itasaidia hasa wanafunzi kutoka familia zenye vipato vya chini. Wameshauri serikali kuhakikisha kwamba utekelezaji wa uwazi na kuonya dhidi ya ada zilizofichwa. Aidha, wamependekeza kuundwa kwa kamati za usimamizi ngazi ya kaunti ili kufuatilia mpango huo na kuhakikisha kuna usawa kwa wanafunzi wote.
We take note of the government decision to drop the school fees, that is the university fees, which has been a menace to our comrades. We understand the economic challenges that are facing the country currently, and we appreciate that the government has seen it's important for them to drop the school fees at that rate.
Tumeketi na Meru Future Association, tumekuwa na mental health awareness sitting. Tumekubaliana ya kwamba vijana wetu watajiamini, watajikubali vile wako na wataishi maisha masafi, maisha ambayo haina dawa ya kulevya, maisha ambayo haina pornography, maisha ambayo haina pombe. Kwa hivyo tumekubali wataishi a clean life ndio waweze kutimiza ndoto zao.
There is a reduction of the fees between 15 to 40%. I think the semester that comes is the one the program will start working. We are sisi ni shahidi, we have the evidence that the system that the government always put in it to work that sometimes does not work as it has been stated. So our prayer to the government, make sure that the system does not work. And if does work, thank you. Make sure that the system works.